Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa Harmonize bwana, kupitia bwana akaunti yake ya Instagram ameweza kuwashangaza wengi sana. Kuna kolabo ambayo inakuja hivi karibuni baina ya Harmonize pamoja na Bob Marley. Unaweza ukachanganyikiwa kwamba inakuwaje afanye kazi na huyu msanii wa reggae wa zamani alishafariki tayari. Imekuwaje tena kwamba huyu Harmonize ameweza anataka kufanya kazi na Bob Marley. Nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize bwana ameweza kubadilisha profile yake na kuweza kuweka picha ya Bob Marley. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi na inasemekana kwamba inawezekana kabisa kwamba Harmonize kuna jambo ambalo anataka kulifanya. Kwa mfano, tunaona aliweza kuweka picha Breezy, au sio? Aliweza kutoa picha ya Chris Brown. Maanake kwa namna moja ama nyingine, sasa hivi bwana Harmonize anataka kubadilisha ladha ya muziki wake kuwa tofauti duniani, au sio? Nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize anaweza kuimba staili zote, au sio? Staili zote za muziki unazozijua wewe, yani unazozijua wewe. Anaweza kuimba taarabu, anaweza kuimba singeli na kashatoa ngoma kibao, anaweza kuimba R&B, anaweza kuimba Afrobeat, anaweza kuimba pop, anaweza kuimba hip hop. Yani ni msanii ambaye yuko vizuri, ama piano pia ndio siseme ndio za kutosha. Sasa bwana, sasa hivi kuweza kuweka picha ya Bob Marley, wengi umetafsiri kwamba hii inawezekana sasa hivi kuna ngoma ambayo ya aina ya reggae ambayo Harmonize anataka kuitoa, au sio? Na ngoma hii ya reggae inaweza kusema kwamba ni nadhani anataka kubadilisha kidogo mfumo kidogo wa muziki wake. Anataka kupata mafansi duniani. Kumbuka ni muziki ambao unaheshimika sana, muziki wa reggae ni muziki ambao unaheshimika sana duniani tangu miaka ya 60 huko, akina Peter Tosh, akina Bob Marley, akina Lucky Dube, tunazungumzia Senzo, na wengine kibao. Sasa mmoja kaandika kwamba mwisho wa siku atasema akafanya ngoma naye, ngoma na Kamala. Haya, mwingine anasema kwamba nashukuru Mungu simkubali huyu jamaa, mashabiki zake wanapata shida sana, watulii kuto kuhangaishwa kama mijibwa. Manake huyu shabiki anasema kwamba yani kwa nini sasa yani aweze kufanya kitu kama hicho, yani anawachanganya sana mafans wake. Mmoja akasema kwamba Bongo ndo nchi pekee inafuatilia hadi DP ya mtu. Mwingine sema wala sijutii kutomkubali huyo mtu. Haya, mwingine akasema kwamba hatari, huyu baba anahangaika mjue. Haya, tusubiri single remix na Bob Marley. Manake pengine inawezekana ili ngoma ya Single Again pengine remix pengine anaweza kuifanya katika mfumo wa reggae. Inawezekana. Mwingine kwamba jamaa hapoi. Single Again remix featuring Bob Marley coming soon. Yes, manake hawa watu wengine pia wameweza kuweka title kama mimi nilivyoweka title. Kanye West wa Bongo haishiwi matukio kudadeki. Hapa tumepigwa za uso mkiambiwa bange sio matembele. Muwe mnaelewa. Haya, tumeelewa. Mmoja anasema za ndani kabisa. Ehe, kabisa eti kuna ngoma alimshirikisha akiwa Chitohori. Watu wanafanya utani wakisema kwamba pengine kuna ngoma alimshirikisha akiwa Chitohori. Mmoja anasema usikute anafanya remix ya Bob Marley sasa. Makonde anateseka sana, mwisho wa siku atamweka Kajala. Yani kwa the way ambavyo mambo yanazidi kwenda, mwisho wa siku inawezekana akaja kumweka Kajala katika DP. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana. Unazungumziaje Harmonize akifanya reggae? Ehe, labda pengine Single Again ikifanyika katika mtindo wa reggae. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.